Nia tuliyosema al-ihram ambayo inayopatikana katika nguzo za hija. Sasa unahirimia wapi? Katika miqati. Miqati ni vituo maalumu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliviainisha katika uhai wake. Mahujaji wote wanaotokea katika pembe zote za dunia, basi kuna vituo maalumu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliviainisha, aliviashiria, ambapo na venyewe tutavitaja katika darsa hii. Kwa hiyo ile nia sasa ya kuingia katika ibada unatakiwa uifanyie wapi? Katika miqat, katika vituo, ambapo vituo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliainisha katika uhai wake kama vituo vitano. Kwanza kabisa wale ahlul Madina, imekuja kwanza katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu aliyopokea Imam al-Bukhari na Muslim, anasema waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ahli al-Madina Dhal Hulaifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka kituo, aliainisha, aliwachagulia kituo watu wa Madina, basi moja kwa moja wao wanaenda kutia nia hiyo ya hija katika sehemu inaitwa Dhul Hulaifa, ambayo hiyo ni miqat iliyo bora zaidi, kwa sababu ndio miqat ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekea nia hapo. Kwa hiyo kwa wale mahujaji ambao wanaopitia Madina, basi wataenda kuweka nia katika sehemu hiyo inaitwa Dhul Hulaifa. Wali ahli Najdi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kwa wale watu wa Najdi ni Qarna al-Manazili. Kuna sehemu inaitwa Qarna al-Manazili. Watu wa Najdi wao ndio wanaweka nia sehemu hiyo. Na hii Dhul Hulaifa hii ya watu wa Madina, ambayo hivi sasa pia kuna jina wanaita Abiyar Ali, yenyewe ni kama kilomita 450 kitokea pale mpaka kwenda Makkata al-Mukarrama. Kwa hiyo watu sasa wakifika katika hiyo miqat ndio wanahirimia labbaik Allahumma hajja au labbaik Allahumma umra, wa halu majarra na mengineyo yasiyokuwa hayo ambayo tutakuja katika kuzielezea zile kaifia, namna ya kuweka nia. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja wali ahli al-Yaman, watu wa Yaman Yalamlam, wale wanaotokea nchi ya Yemen wao au wanaopitia katika miqati hiyo wanapitia sehemu inaitwa Yalamlam, ndio wataweka nia hapo. Lakini vile vile katika hadithi inaendelea kusema na wali ahli Najd qarn almanazil wali ahli al-Yaman Yalamlam, ni Yalamlam ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo alipofundisha kwamba watu wanapotaka kuweka ile nia ya hija, nia ya kuingia katika nusuk, imma hija na umra, wataweka nia yao katika nini? Yalamlam. Lakini vile vile katika ahlul Iraqi, watu wa Iraqi, kuna sehemu inaitwa Dhatu Irq, Dhatu Irq, ambapo ni sehemu ambayo ya miqati yao. Na hii ni katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aliainisha vituo vyote, yani watu wanaotoka pembe zote za dunia kuna sehemu maalumu ya kuweka nia. Kwa hiyo hapa mfano amesema labda watu wa Madina. Kwa hiyo yawezekana wale mahujaji wa Tanzania wanapopitia Madina wanaweka nia yao katika Dhul Hulaifa.
Wakipitia sehemu ya Yaman wanaweka nia yao katika Yalamlam. Wakipitia Sham ni Al-Juhfa au Rabigh wanaita hivi sasa, wanawekea nia sehemu hiyo. Kwa hiyo hii itakuja katika maudhui yake maalumu kabisa, ni katika mambo ya wajib wa ibada ya hija, kuweka nia katika kituo. Lakini kuweka nia yenyewe jambo hilo ni wajib.